Rais wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan amelihutubia ama amekihutubia kikao cha pamoja cha mabunge, yani mabunge la Senate na lile la kitaifa, na kusisitiza kuwa Kenya na Tanzania zinatakiwa kuendeleza mshikamano. Amesema tofauti za kisera ambazo zimeshuhudiwa kati ya Watanzania na Wakenya hazitakiwi kurejesha nyuma mwelekeo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Amesema ziara yake ya siku mbili italeta tija kubwa kwa raia wa nchi hizi mbili ambazo kulingana na yeye zina udugu mkubwa.
Kutamatisha ziara yake ya siku mbili nchini Kenya, Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan aliratibiwa kuhutubia kikao cha pamoja cha bunge la kitaifa na bunge la seneti. Mwendo wa saa 8:30, Rais Suluhu aliwasili katika lango kuu la bunge na kupokelewa na viongozi wa bunge kwa uongozi wa maspika wawili Kenneth Lusaka na Justin Muturi. Baada ya mkutano mfupi baina ya Rais Suluhu na maspika hao wawili, wakajitosa bungeni na kupokelewa kwa makofi na mbwembwe.
Hiyo basi, waheshimiwa wabunge, kikao hiki maalum kimeitishwa kwa njia inayofaa.
Alipofika jukwani, Rais Suluhu alikuwa na haya kwa utangulizi.
Sehemu kubwa ya ujumbe nilioambatana nao wanajua vichochoro vya Nairobi, wanajua nyama choma inapatikana wapi, lakini kutokana na korona hawakuweza kujibamba.
Rais Suluhu anaitaja ziara yake nchini Kenya kuwa ziara ya kwanza rasmi tangu kuchukua hatamu za uongozi.
Nimeanza Kenya si kwa sababu ni karibu kijiografia, bali ni kwa sababu ya umuhimu na nafasi ya Kenya kwa Tanzania.
Rais Suluhu aliwachangamsha waheshimiwa wabunge kwa dondoo za ucheshi kama njia ya kuendeleza urafiki wa utani baina ya Wakenya na Watanzania.
Wale wanyama pori wa nani wale? Wanakuja kupata mimba Kenya, wanazalia Tanzania. Sasa ingekuwa wanyama wana uraia, wangekuwa raia wa wapi?
Biashara na mahusiano kati ya Wakenya na Tanzania zilisheheni hotuba ya Rais Samia Suluhu, huku akitoa wito kwa Wakenya kuwekeza nchini Tanzania.
Dhamira yangu ya kuja nchini Kenya ni kuzungumza nanyi na kuona ni kwa namna gani Watanzania nao wataweza kufanya vizuri zaidi nchini Kenya. Mbali na uwekezaji, ushirikiano wetu kwenye sekta ya biashara nao ni mkubwa na umeendelea kushamiri siku hadi siku.
Hata hivyo, amepigia msumari na kusisitiza ni jukumu la viongozi kurahisisha ufanyabiashara miongoni mwa wananchi.
Ni wakati sasa wa sisi viongozi kubadilika. Tuwe daraja la kuunganisha watu wetu na sio tuwe kikwazo au vikwazo kwao.
Rais Samia Suluhu amewarai wabunge kushirikiana kuleta uwiano na kubuni sheria ambazo zitarahisisha mambo baina ya mataifa haya mawili.
Kenya ikiwa salama na sisi Tanzania tuko salama. Alikadhalika Tanzania ikiwa salama, Kenya nayo inakuwa salama.
Katika hotuba hiyo, Rais Suluhu amepuuzilia mbali tofauti zilizopo baina ya mataifa haya mawili na kuelekezea lawama za tofauti hizo kwa mitazamo.
Samahani kwa